Eyo, mambo vipi vyetu wa Fety Media? Ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa, wanakwambia wasaha mzuri kabisa wa kwenda kujipatia kile lo kitu inapenda. Cha msingi tu ni kusubscribe, kuturn on notification ili kuwa miongoni mwa wale watu ambao wanakuwa wanazipata habari zetu kwa haraka kabisa. Ukisubscribe then ukaturn on notification, basi utakuwa ushaingia katika ile listi ya watu kuzipata habari zetu kwa haraka kabisa. Kuna mengi makubwa leo ambayo tumekuandalia, ni cha msingi tu tuendelee kwa sambamba, tuendelee kuwa pamoja kwa sababu kuna mengi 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 ya kitofauti ambayo tumekusogezea au tunakusogezea mida hii hapa. Nikwambie tu tuna habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine kadha wa kadha. As you know, ndani siko peke yangu, niko na ndugu yangu JR Austin. Moja kwa moja tunakwenda kukudondoshea mambo fulani makubwa amazing. Tuwe pamoja mpaka tamati. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, Mungu anasaidia kama hivi unavyoona tunakomaa, lakini niwakumbushe tu kwa watazamaji wa Fety Media ambao kwa mara ya kwanza wanatazama video hii, ama kwa ambaye hajasubscribe atabonyeza maandishi mekundu hapo chini yanaandikwa subscribe, na pia alama ya kengele au notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Pia kule Instagram wakitufollow watakuwa wametisha kinoma noma. Yeah.
Bana, kuna hili kubwa kuliko na ndugu yetu hapa ya Alikiba. Bana, Alikiba mpata amejua kusurprise bwana. Kwanza kabisa unazungumzia hii show yake ambayo anatarajia kwenda kuifanya huko. Inaitwa ni show fulani Afro nini?
Canada. Afro Fest.
Yeah, Afro Fest ni fest ambayo kidogo, ila kwa upande wa Alikiba ni kama design kama Canada imekuwa kama ni nyumbani. Sasa tunaona show nyingi sana huwa pia anapataga huko Canada. Nadhani kwa nini hizi nchi zingine hizi kidogo inakuwa ni ngumu, au pengine bado hawajaelewa muziki wa Alikiba, that's why anaishia kwenye zile zile nchi ambazo tushazoea huwa anaenda.
Hapana, hiyo ni mipango tu. Mbona nchi nyingi anaendaga Marekani, anaendaga USA. Kwa hiyo sehemu kibao anaendaga. Nadhani tu haya ni mashow ambayo watu wanakuwa wanaandaa, kwa hiyo wanaona kabisa huyu anafaa kuja hapa. Yeah.
Okay, apart from that tukirelate na msanii wetu mwingine Rayvanny, alikuwa kana ni kijana mdogo lakini mafanikio makubwa. Si kipesa tu au ki lifestyle anayoishi, lakini pia hata show zake ambazo kuzifanya ni za mpunga mrefu sehemu tofauti tofauti. Wewe unadhani ni kipi ambacho kinaweza kikamtofautisha Alikiba na Rayvanny? Ukiacha kuzungumzia kwamba pengine nani na nani amempita kwenye game, achana nalo hilo. Ni kipi kingine ambacho nadhani kinaweza kumtofautisha Alikiba na Rayvanny?
Utofauti upo mkubwa, utofauti upo mkubwa. Kwanza Alikiba ni msanii ambaye amefanya mambo mengi sana makubwa. Sio saizi tu, hizo show ashapiga tangia kitambo sana.
Lakini ilikuwa ni ndani ndani sana, yani katika Afrika kidogo kwa zamani kupata visa ya kwenda kuperform huko inakuwa ni pengele.
Yaani kipengele, lakini Alikiba alibahatika kuenda na kufanya ngoma na wasanii wa nje kitambo, yani msanii
Ni show ipi ambayo naikumbuka Alikiba ambayo alifanyaga miaka ya nyuma, ukiachana na collab ambayo alifanya na R. Kelly, Akon, sio R. Kelly?
ni muda sana huko Marekani ashafanyaga show kitambo kabla msanii yoyote yule Bongo hajaenda kwa, japokuwa kuna wasanii wengine wa zamani wa kibongo washaendaga, lakini sema haiwi kiukubwa kiivo, yani unajua ile tofauti na wasanii wa saizi na
Kama unadhani mitandao hii imekuwa ni very supportive kwa support wasanii hawa wa kizazi hiki mpaka tunaona pengine ni wakubwa sana, aidha ni kupitia mitandao hiyo kwamba kila kitu ambacho anakifanya au kila show ambayo anakuwa pengine ameshabukiwa anakuwa anaipost.
ya mitandao, na kitu ambacho kinawafanya wasanii wa kizazi hiki kuwa yani wanajulikana sana mambo yao ni mitandao ya kijamii, tofauti na zamani. Kama uliangalia siku moja Alikiba katika pale uzinduzi wa redio yake, hata mwenyewe ashakwambia kwamba kuna siku ameenda kufanya show kwa vijijini, watu walikuwa hawamtambui kutokana na nini hizi nini wanasema masuala fulani ya media, mitandao, yani alikuwa hafahamiki kipindi kile anaimba kwenye, tunatumia zile kanda zile za kwenye redio zile ndogo kama unazikumbuka. Kwa hiyo Alikiba anaenda kupiga show akupata ule mwitikio mkubwa. Kwa hiyo wale watu wakawa wanasema huyu si alikuja wiki iliyopita tu, inakuwaje? Kumbe sio yeye, ni Timbulo msanii ambaye kuja. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanya saizi wasanii wajulikane kwa haraka na wavume, wapate mashow makubwa au vitu ambavyo wanavifanya vijulikane, moja kati ya hivyo ni mitandao ya kijamii. Sasa Alikiba kipindi kile Timbulo anaenda kufanya show hata yeye haelewi, ingekuwa ni kipindi hiki watu washajua, ushaona? Yeah.
Wanakwambia bana, lakini bado Alikiba bado yani kwenye muziki wa Bongo Flava ni kama anafanya for fun.
Kutokana na kutokuonekana sana kwenye masuala ya online, sio mtu wa kushinda shinda sana, lakini vile ukifuatia katika akaunti yake yeye hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amemfollow, lakini ukiangalia followers kwa nao ni zaidi ya mamilioni nao huko kwenye 9 na kuelekea huko. Unadhani kitu kipi cha kitofauti ambacho watu wamekipenda kutoka kwa Alikiba, that's why wanazidi kumfuatilia, kumfollow na kumcomment, lakini vile bila kumsahau katika masuala ya music yake?
Yeah, followers za Alikiba ni za mashabiki ambao wapo real, yani mashabiki wa muziki sio wa udaku. Unajua kuna wasanii wengine watu wanawafollow kwa sababu ya vituko vituko, si maudaku udaku. Kwa hiyo Alikiba yeye ni msanii ambaye amebase sana katika masuala ya music, ndio maana unakuta kazi nini. Hajabase katika mambo fulani si ya kiki kwenye mtandao wake. Yeah.
Lakini hiyo kwa baadhi ya watu inaonekana kama ni dharau kubwa sana kwamba yeye hakuna mtu ambaye anamuelewa, ambaye anawishi kujifunza vitu, anayewishi kumfuatilia, kupata kujua what is going on through that person.
Sio dharau, mtu akimhitaji anamsearch pale anakuja. Kwa maana Chris Brown amefanya hivyo hivyo. Hiyo sio kwanza, kuna Chris Brown, kuna wasanii wengine huko nje. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo siwezi nikavishangaa. Ndio maana hata mwenyewe nishakwambia kama mtu na shida naye kucheck, nitamsearch pale. Mbona kuna kipindi fulani Diamond alikuwa anapost, Alikiba anajibu hivyo yani. Kwa hiyo ni anamfuatilia in short, unafuatiliana na search tu pale anamcheki nini fresh. Yeah.
Kwa upande wako nadhani hiyo haiwezi kawa inapunguza baadhi ya vitu au followers fulani fulani ambao wanapenda pengine kuona kwamba okay, msanii wetu bwana yuko na mtu fulani, peace, wanafoliana, wanalikeana, commentiana.
Kumfollow mtu sio ushikaji, unaweza kumfollow lakini ushikaji wa karibu msiwe nao. Kwa hiyo ndio maana yeye hataki kuonesha eti kwamba eti mtu namchekia usoni afu moyoni namkunjia, hamna.
Okay.
Kwa hiyo yeye yupo straight kabisa yani na kile kitu ambacho anakimaanisha.
Haya, sasa tukija katika upande huo wa masuala ya show, tumeona yeye ndio anapata mashow makubwa makubwa sana. Pengine unisaidie kwa upande wako, ni show zipi ambazo umeona wasanii wake kama sio wote walioko katika hiyo lebo ya Kings wamebahatika kufanya show nje ya nchi, wakajaza maarena huko, mashow makubwa makubwa. Ni yapi hayo? Au na wewe ndo kama mimi tu?
Nje ya nchi, yani kwamba nchi hizi za Afrika au za nje huko.
Hata Afrika.
Mimi sijabahatika kuona, lakini sijajua, pengine labda zipo ambazo amezifanya na hazijaenda mtandaoni kama yeye anavyofanya mambo yake. Yeah, kwa hiyo
Unadhani hiyo inakuwa inakuwaje sasa, yani hata kama mtu design kama hivyo, lakini pia tunaona hata akiperform katika mashow fulani, mbona huwa anaposti why wasanii wake, au pengine kuna bado yani anaona kama hawa bado kwanza sisi waruhusu kwanza kwenda nje, ngoja wajitafute kwanza ndani.
mimi na imani muziki tu wenyewe unaongea, muziki ukitoka nje watatafutwa na show watafanya. Mimi na imani bado.
Na kwa nini mziki wa chini ya Alikiba umekuwa ni mgumu sana au mzito sana kwa wasanii nje ya wasanii au lebo zingine?
Hiyo ni mipango ya kwenye lebo. Tunaona sio tu wasanii wa Alikiba. Na baadhi ya wasanii wa Wasafi na wenyewe sijawaona kwenda nje. Ushaona? Kwa hiyo ni mipango ya lebo na muziki. Muziki wako ukipenya nje ya nchi lazima utaitwa. Utahitajika tu. Yeah.
Okay. Pengine tamanio lako katika game ile ya Bongo Flava kwenye upande wa lebo ya